Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, yaqulu Allahu jalla wa ala fi al-Qur'an al-Karim: wa kadhalika awhayna ilayka Qur'anan arabiyya litundhira umma al-qura wa man hawlaha wa tundhira yawma al-jam'i la rayba fihi fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana mawili matatu ambayo kwa idhini ya Allah yanakuwa ni yenye faida kwetu katika maisha haya ya mpito na baada ya kuondoka kwenye maisha haya kwenye maisha ya milele yajayo inshallah. Allah amemwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallama katika Suratu Shura aya kama ya 6 kama sikosei, anasema Allah, wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabiyya. Hii wakadhalika inaashiria kwamba kuna maneno nyuma yake, kama hivi ambavyo tangu nyuma ninatuma mitume wangu kwa watu, ndivyo nilivyokutuma na wewe kwa watu wako hawa. Kama ambavyo mitume waliopita niliwapa vitabu vya mwongozo, na ndivyo ambavyo na wewe nimekupa kitabu cha Qur'ani. Nimekupa kitabu cha Qur'ani kiko kwenye lugha ya Kiarabu, kwa sababu mtume aliyepewa Qur'ani ni Mwarabu, kapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu. Lengo na madhumuni ya kitabu hichi, litundhira ummal qura wa man haulaha, ukitumia hichi kitabu kuwaonya watu wa hapa Maka. Maka ndo inaitwa Ummul Qura, wa man haulaha, na miji mingine nje ya Maka, dunia nzima. Tumia kitabu hichi watundhira yaumal jam'i, uwaonye watu siku ya mkutano mkuu. Leo wanakuja watu kwa awamu duniani, wanaishi wanaondoka, wanaishi, anayemaliza muda anaondoka. Lakini kuna siku Allah ameita yaumul jam'i, siku ambayo watu wote aliowaumba atawakusanya kwenye uwanja mmoja. Baada ya kukusanywa kwenye uwanja huo, patafanyika mgawanyiko, atasort Allah viumbe wake, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kwenye mkusanyiko huo mkuu, kuna kundi la watakaoondoka hapo watakuwa wanastahiki kwenda janna, peponi, na kuna kundi jingine litakuwa ni la watu wanaostahiki kwenda motoni. Sasa ikiwa nasi ni wahusika wa mkusanyiko huo mkuu, na kwa bahati nzuri tukawa bado tuko hapa kwenye eneo la kufanya matayarisho, tudiriki huu wakati kabla haujaisha kufanya hayo matayarisho. Mbele yetu tumekabiliwa na hiyo siku, tutakusanywa sote mbele ya Mola wetu. Amewaleta wa mwanzo huko, wamekaa katika ardhi hii hii, na kila anayemaliza muda wake anaondoka, anabaki barzakh. Siku ya kuja kutoka kwenye maisha ya barzakhi, tunatoka wote kwa pamoja na tutakusanywa kwenye huo uwanja mkubwa. Huo ndo mkutano mkuu. Matokeo yatakayopatikana hapo yatakuwa ni moja kati ya mawili: fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Watakaoondoka hapo kundi wataenda peponi, na wengineo kundi kubwa wataenda motoni. Nani watakwenda peponi na nani wataenda motoni? Allah ameandaa majibu ya maswali hayo katika hiyo hiyo Qur'ani ya lugha ya Kiarabu. Kwenye sura ya 14 ni suratu Ibrahim, aya yake ya 4, Allah amesema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma kwa watu duniani, ila humtuma kwa lugha ya watu wake, pale alipozaliwa, alipokulia, alipopewa huo utume, na bila shaka ndipo atakapoanza kuufanyia kazi hapo. Kwa hiyo nikipeleka utume wangu kwa mtu, huwa ninampa ujumbe wangu kwa lugha yake, na ndo lugha ambayo watu wake hapo wanaongea. Liyubayina lahum, ili kile nilichomtuma kukifikisha kwa watu kieleweke vizuri, awabainishie vizuri. Fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Baada ya ujumbe kufika, wa kuongoka wataongoka na wa kupotoka watapotoka. Bado tuko pale pale, nasi ni miongoni mwa hao wanaozungumzwa. Tupo katika ardhi hii, ujumbe umetufikia. Wako miongoni mwetu watanufaika na ujumbe huo, na wako wengine watadharau, wataukataa. Lakini kwetu ni muhimu kufahamisha kama tulivyoambiwa. Qur'ani yetu imeletwa kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu ya kanuni aliyoiweka Allah kwenye aya niliyonukuu ya sura ya 14 aya ya 4. Mitume wote huwapa kitabu chenye mwongozo wake kwa lugha za watu wao. Alipotuma mitume kwenye taifa la Israeli, kawapa vitabu vyao kwa lugha zao wana wa Israeli. Na wana wa Israeli nao wako makabila mengi na wana lahaja zao. Kwa hiyo kila mtume katika mitume wa Banu Israeli kapewa kitabu chake kwa lahaja ya watu wake, kwa sababu wakifikisha ujumbe wale walioufahamu kwa lugha yao wawe ni mabalozi wazuri au walimu wazuri wa kuwafahamisha wengine. Kwa mujibu wa aya, sentensi iliyotumika, mpangilio wa maneno, neno hili likitumika hivi lina maana hii, kile alichokusudia Allah kitaeleweka kwa sababu kimekuja kwa lugha watu wanaoifahamu. Mtume wetu wa mwisho kateuliwa kuwa ni Mwarabu, akapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu, na akasema kwamba uwaonye watu wa mama wa miji, watu wa Maka, kwa sababu ndio watu waliokuwa na kiwango cha juu cha ufasaha kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo wao wataufahamu vizuri ujumbe uliokuja, watakuwa ni walimu wazuri wa kuwafahamisha wengine. Kwa sisi tulioko huku nje ya Arabuni, Kiarabu si lugha yetu, lakini tutakapotanzika kwenye mafuhumu ya maneno, tukiwaendea wenyewe wanaoijua lugha, watatuelezea kile ambacho nini kimekusudiwa kwa mujibu wa hii aya. Kwa hiyo tuna wajibu wa kujituma, kutenga wakati tukasoma huo ujumbe na tukauchukua na kuufanyia kazi kwa manufaa yetu wenyewe, kwa wale ambao wataona kuna umuhimu wa kufanya hivyo, kwa sababu Allah halazimishi mtu. Katoa amri zake nyingi na kuna makatazo mengi kakataza, lakini utakapojisikia kuliacha aliloamrisha, hakuna nguvu anayotumia Allah kukulazimisha. Mimi nimekuamrisha ufanye hili, mbona hufanyi? Utalifanya hilo. Hakuna nguvu anayotumia, ni mujarradi wa kwamba ujumbe wake umefika, kesha kuelezea anachotaka basi. Na kama utakuwa umeamua kufanya alilolikataa, hili sitaki, ni dhambi, ukifanya nitakuadhibu. Utakapoamua kulifanya, uwezekano wa kufanyika upo, utalifanya Na hakuna nguvu ya kukuzuia kwamba hili nimekwambia sitaki, hufanyi hilo, kwa sababu wewe ni mtahiniwa, umekuja duniani kama walivyokuja wengine. Kuna muda wako maalumu wa kukaa hapa kama walivyopewa wengine muda. Waliomaliza muda wao wameshaondoka, na wewe muda wako utamaliza, utaondoka. Tumewekewa hiyo yaumul jam'i, siku ya mkutano mkuu kwa kwenda kuhukumiwa, kuhesabiwa na kulipwa. Sasa katika sura ya 10 aya zake 4 kuanzia ya 7 mpaka ya 10, yani ya 7, ya 8, ya 9 na 10, Allah ametupa tafsiri ya fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Siku ya Allah kuwakusanya viumbe wake wote, akawahukumu kwa walioyafanya katika dunia hii, akapiga tathmini ya kazi zao kwenye muda walioishi juu ya dunia. Kasema kuna matokeo mawili, kuna watu watakuwa wamepasi na kuna watu watakuwa wamefeli. Kwa hiyo kawafahamisha watakaopasi ni wepi na watakaofeli ni wepi. Kwenye aya ya 7 Allah amesema hivi ya sura ya 10, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Hizo ni aya mbili, ya 7 na ya 8. Innal ladhina, hakika ya watu ambao la yarjuna liqa'ana, hawatarajii kukutana na sisi, waradu bil hayati dunya, na wakawa wameridhishwa na maisha ya dunia hii, ishawatosha raha za dunia. Kwa hiyo muda wote wanashughulikia mafanikio yao ya dunia tu, wameridhika nayo. Watmaannu biha, halafu mbali na kuridhika, roho zao zimetulia katika kuthamini, kufanyia kazi, kujikita maendeleo ya dunia. Wametulia bimaana hawajitumi kutafuta na jengine. Mambo yako mawili mawili, kuna dunia na akhera. Na wameambiwa kwamba kuna dunia, kuna na akhera. Akhera inapatikana kwa hii dunia, tumia hii dunia kutafutia akhera. Lakini yeye kaona dunia, kaifahamu dunia, akasema dunia ishantosha, akatulia hapo. Hilo la pili wala halitazami. Kwa hiyo tumaanina alionayo, katosheka na dunia yake tu, ajenge, amiliki mali, astarehe, afanye hivi na hivi, siku zinaenda na yeye ni mtahiniwa, mtihani wake anaufanya hivyo, kaona moja, jengine halishughulikii. Na la mwisho katika aliyoyaorodhesha hapo Allah kasema, walladhina hum an ayatina ghafilun, wale watu ambao aya zetu tulizowatumia za mwongozo wameghafilika nazo. Kughafilika si kusahau, ni kudisregard kitu ambacho pengine ni muhimu, lakini wewe mwenyewe uliyepewa ukaona kwangu mimi hakina umuhimu, achana nacho, ni kukidharau kitu. Aya hii ya 7 imetutajia sifa nne au tuzite tabia nne zinakuwa zimo kwenye maisha ya watu. Watu ambao wataishi duniani na tabia hizi. Aya ya 8 ndo imewatafsiri kwa kusema ulaika ashabu nari au ulaika ma'wahumun nar, hawa wenye tabia hizi kituo chao cha mwisho watakachofikia ni motoni. Mawa inakuwa ni destination station. Kama wewe ni msafiri unaenda, utapita vituo kadhaa, lakini unajua safari yako mahala pa mwisho kituo utakachofikia ni sehemu fulani, ndo unakokwenda. Na sisi binadamu safari yetu ni ndefu, Ina vituo vingi tunapita, lakini kituo cha mwisho tutakachofikia kinakuwa ni moja kati ya viwili. Saidina Ali alisema, an-nafsu tabki li dunia, nafsi ya mwanadamu, maana yake mtu huyo, mtu huwa analilia maendeleo na mafanikio ya dunia. Dunia ndo kipaumbele chake. Waqad alimat, na ilhali nafsi ya mtu inajua anna salamata fiha tarku ma fiha, kwamba salama ya dunia ni kuyaacha mambo ya dunia. Dunia isiwe kipaumbele chako, dunia isiwe chaguo lako la kwanza, hiyo ndo inakuwa salama yako. Dunia ikawa ndo kipaumbele chako na ndio chaguo lako la kwanza, the first choice, unakuwa umeharibikiwa. Kwa hiyo waliofahamu uwepo wao hapa duniani una maana gani, ndo wamesema hivyo. An-nafsu tabki lidunia, nafsi ya binadamu huwa inalilia dunia, inahangaikia mafanikio ya dunia. Waqad alimat, na ilhali nafsi ya mwanadamu inajua anna salamata fiha, kwamba salama katika maisha ya hapa duniani tarku ma fiha, ni kuachana na mambo ya dunia, mambo ya anasa, starehe na mambo mengine. Kwa nini? Akatoa na sababu, akasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, duniani unakaa kwa muda na siku zako zinahesabika, zikimalizika siku za kukaa hapa huna budi na kuondoka. Sasa ukiondoka hapa, hakuna nyumba ambayo binadamu atakwenda kuishi baada ya mauti, illa alladhi, isipokuwa ni nyumba ambayo kana qabla almauti yabniha, yeye mwenyewe alikuwa anaitayarisha hapa kabla ya mauti. Yale unayoyafanya duniani pako hapa ndiyo yatakayo determine unaandaa ukafikie wapi unakokwenda. Hakuna nyumba mtu baada ya mauti atakayokwenda kuishi illa alladhi, isipokuwa nyumba ambayo kana qabla almauti yabniha, mwenyewe kabla ya mauti alikuwa anaijenga. Fa in banaha bikhairin, kama mtu atajenga akhera yake kwa kheri, taba maskanuhu, makazi yake yatakuwa mazuri. Wa in banaha bisharrin, na ikiwa mtu hapa duniani akhera yake ataijenga kwa shari, khaba baniha, mjenzi wa nyumba ya akhera aliyejenga nyumba yake kwa shari, mjenzi huyo anakuwa kaenda patupu, hana pa kufikia. Kwa hiyo aya ya 7 ya sura ya 10 Allah ametufahamisha kwa wazi kabisa, watu watakaoharibikiwa ni watu wenye hizi tabia nne. Kwa hiyo asiyependa kuharibikiwa awe makini na kuzikwepa hizi tabia nne zisiwemo katika maisha yake. Tabia zenyewe kasema, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, watu ambao hawataraji kukutana nasi. Kutarajia huwa kunaonekana kwenye matayarisho ya mtu. Kama mtu anatarajia kukwepa umaskini, huwa anaonekana juhudi yake katika kujituma kutafuta mapato, pesa, mali. Kafungua asset hii, kaanzisha mradi huu, kafanya biashara hii, anakuwa yuko makini kuukwepa umasikini. Anatarajia kuwa ni katika watu wenye maisha mazuri. Juhudi yake inaonyesha huyu mtu anatarajia jambo fulani. Mtu anayetarajia kufanya vizuri kwenye masomo, aitwe msomi, huwa inaonekana juhudi yake anavyoshiriki masomo, anavyofanya revision, anavyofanya mazoezi ya kazi zake za shule.
Kwamba anajua ninasoma kwa muda wa mwaka, mwisho wa mwaka kuna mtihani, na anataraji kufaulu mtihani. Anayetaraji kufaulu mtihani huonekana juhudi yake katika masomo. Lakini mtu kama anaenda shule akirudi katupa mabuku, anaenda zake kucheza mpira wapi wapi, huyu hatarajii kupasi. Kupasi sio lengo lake. Kwa hiyo na Allah katumia hilo neno rajaa, kutarajia. Kuna watu katika ardhi hii wameumbwa, wanahudumiwa, wanapewa riziki, wamepewa akili, lakini hawamfahamu aliyewaumba akawaleta hapa na anayewahudumia. Kwa hiyo Allah mwenyewe anajua kuna watu katika ardhi hii la yarjuna liqaa Allah, wapo katika dunia lakini hawatarajii kama kuna siku watakutana na Allah. Kwa hiyo wanaona hawana haja ya kujituma, kujitayarisha, kuandaa chochote. Kwa anayetarajia kwamba kuna siku ngumu nitakutana na muumba wangu, ananihesabia nilichofanya, anaonekana matayarisho yake yanavyokuwa makini, anaandaa vitu vitakavyomsaidia akifika huko yeye akakae nafasi nzuri, anajiweka kwenye safe side, arudi salama, asiwe katika wenye kulaumiwa. Lakini aya inasema kuna watu wazembe, la yarjuna liqaa Allah, wapo duniani wanajisikia wamefika, hawatarajii kwamba kuna siku ya kukutana na Allah Mola Muumba. Kwa maana hiyo hawajiandai, wanalala, wanaamka, wanachuma, wanakula, wanastarehe, wanafanya, wanachukulia mambo ni ya kawaida tu, kama wamepewa ofa tu kuja hapa wastarehe, wafanye wanachotaka, halafu ndo basi mambo yameisha. Kwa hiyo lile la pili hawaliangalii kwamba kuna dunia na akhera. Duniani ndo wapo wanaiona dunia, akili zao zinawatuma kuona dunia ndo kila kitu. Ukishamaliza mambo ya hapa, mambo yamekwisha. Upande wa pili hawajitumi kuangalia, kujiandaa, hawafanyi hivi. Sasa hisabu hilo moja ni tatizo la mtu kuishi katika ardhi hii, akawa mwenye hii ardhi hamjui, yeye mwenyewe pia hajui kajaje hapa, hajui anakabiliwa na jambo gani baada ya kuondoka hapa. Yupo yupo tu, hatarajii kwamba kuna siku atakutana na Allah. Na jambo la pili, ridahum bilhayati dunia. Aya imesema waradu bilhayati dunia. Kosa la kwanza ni kuto kujiandaa na siku ya kukutana na Allah. Yale mema aloambiwa ajiandae kuyachuma, hachumi kitu katika wema. Mabaya aliyoambiwa atahadhari asije akaondoka nayo, yeye ndo mchezo wake. Kosa la kwanza. Kosa la pili ni kuridhika na dunia. Kaona dunia, kaielewa dunia, kwake yeye kaiona ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo katika masala ya dunia yake yuko makini mno, lakini upande wa pili baada ya dunia haoni. Hichi anachokijua ndicho walichoridhika nacho, waradu bilhayati dunia, wameridhishwa na maisha ya dunia. Kwa hiyo hata akidhulumu, mradi awe tajiri tu, awe na maisha mazuri tu, ang'are tu mitaani. Hilo ndo aliloliona, hilo karidhika nalo. Basi madam karidhika nalo, unamuona juhudi yake kwenye jambo ambalo analielewa na karidhika nalo. La tatu katika makosa ya watu tunayoyafanya duniani, itminanun bidunia, ni kutulia kwenye dunia peke yake. Tunatumaanina kwenye dunia yetu. Adhana inasomwa na mtu anaisikia, lakini yuko kwenye eneo lake la biashara, wateja ndo wamezunguka. Ile adhana ikikaribia kusomwa, wateja ndo wanakuwa wengi dukani, na kwa sababu mwenyewe katulia kwenye dunia yake, anapiga hesabu, nikiwahudumia hawa na milioni 5 hapa za chapchap nazikusanya sasa hivi.
Akili yake iko kwenye ambacho kakituliza moyoni, karidhika nacho, hasikilizi adhana wala hajui kwamba huu ni wajibu wa Mola wangu, nina haki ya kuutimiza, kuutekeleza. Alichoridhika nacho yeye ni pesa. Kwa hiyo muda ule wewe hata azisikia adhana sita zinasomwa haondoki, akili iko kwenye pesa atakazokusanya pale. Hichi ndo alichoridhika nacho, na mambo yake mengine yote kipimo ni dunia yake tu, upande wa pili haangalii. Na la nne ambalo ndilo lililobeba haya matatu, la nne ambalo Allah anawalaumu viumbe wake, kalifanya ni katika ila au makosa, kasema walladhina hum an ayatina ghafilun. Kosa la nne wanalofanya binadamu, alghaflatu an ayati llahi, ni mtu kujighafilisha, kusahau, kudharau aya za Allah. Kama kuna miongozo ambayo kwake ni muhimu, ni maazimio labda ya vikao vya Umoja wa Mataifa, katiba ya nchi, maazimio ya vikao vya kampuni, maagizo ya wakubwa wake wa kazi. Hayo mambo kwake yanakuwa yana uzito, anaheshimu sana na anatekeleza, lakini hana habari kwamba aliyeniumba akanileta katika dunia hii kuna maagizo yake, kuna miongozo yake kanipa. Hajui na hana habari na hilo jambo. Aya zipo zimekuja kwa faida yake, lakini kaghafilika nazo. Kughafilika huku sio kwamba kazisahau, hapana, kazidharau. Anajua hasa kwenye hichi kitabu chao, kwenye hiyo Qur'ani yao, mie sioni la maana hata moja. Kwa hiyo hajitumi kusoma, kuzingatia, kufanyia kazi aya, kazidharau. Kwa hiyo kughafilika huko sio kughafilika kwa kusahau, ni kughafilika kwa kudharau. Hichi kitu kwangu naona hakina umuhimu, sio ishu. Ana vingine kwake ni muhimu, na hivyo anavifanyia kazi vizuri tu. Kwa hiyo hiyo ndo aya ya 7 ya sura ya 10. Ya 8 ikafinalize kwa kusema ulaika, watu wenye tabia hizi, ma'wahumun naru, mafikio yao ni motoni, bima kanu yaksibun, kwa sababu wamepewa muda, a period of time, wamepewa muda wa kukaa duniani. Kwa wao muda huu ilikuwa ndio wa mtihani wao, na mtahiniwa ana moja kati ya matokeo mawili, ni kupasi au kufeli. Mwenye tabia hizi huyu hapasi, kwa sababu hataki huko kupasi. Aliyoyafanya yote wakati kadharau mambo ya msingi, miongozo muhimu, kafanya mengi, sio kwamba hakufanya kitu hapa duniani, kaishi kafanya mengi, lakini aliyoyafanya mengi yamekuwa nje ya utaratibu, out of procedure. Hii procedure yeye ndo hakuijali, hakuifanyia kazi. Kwa hiyo kafanya mengi, lakini yote yamekuwa ni makosa kwa sababu hayana vigezo vya kukubalika. Kile ambacho kilikuwa kinamfanya mambo yake yawe na vigezo vya kukubalika kakiweka upande. Kwa hiyo akafanya mambo yake katika utaratibu sio sahihi. Kwa hiyo walichokichuma kilikuwa ni makosa. Na aya inasema ulaika ma'wahumun naru, hao mafikio yao ni moto, bima kanu yaksibun, kwa sababu ya walichokichuma. Wamechuma mbovu, watalipwa mbovu vile vile. Hizo ni aya mbili, ya 7 na ya 8 ya sura ya 10. Zinatupa picha za mtu ambaye sote sisi ni watu na sote ndo tumeletwa katika dunia hii, lakini mtu anayeishi hapa mpaka akaondoka, anaondoka kwa hasara. Vigezo vya hasara yake ni hivi, mambo haya manne: la yarjuna liqa'ana waradu bilhayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun.
Tumewapa aya zetu za kuwaongoza, wamezikataa, wamezipuuza, wamezidharau, wakafanya mambo yao yote katika dunia yao kwa taratibu ambazo sio sahihi. Vile tulivyowaelekeza hawakuridhika, hawakukubali. Kwa hiyo watakuwa ni watu wa motoni. Aya ya 9 na ya 10 Allah akasema, innal ladhina amanu wa amilu salihat. The opposite in the case, ni kinyume na hawa wa kwanza. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya watu ambao wameamini na yale mazuri tuliyowatumia wameyafanyia kazi, wamefanya vyema, wameamini na wakapractice kwa mujibu wa imani yao kile walichoagizwa kupractice. Yahdihim rabbuhum biimanihim, hawa Mola wao anawaongoza kwa ile imani yao. Wale wa kwanza imani ndo walioikanusha, wamekana imani, wanafanya mambo yao kwa mazoea tu na akili zao za kichwa, wanakosea utaratibu. Hawa wa pili wameletewa ule utaratibu, wameukubali, walioambiwa yote wameamini, wakaishi kwa kufanya kazi kwa mujibu wa imani yao. Kwa hiyo kama kuna amri wamepewa, walipractice hizo amri. Kama kuna mambo walikatazwa, walipractice makatazo hayo kwa kujizuia kufanya walichokatazwa. Kama kuna mambo waliraghibishwa, waliraghibika, wakakubali kuyafanyia kazi. Na kama kuna maonyo wameonywa, walionyeka, wakajizuia na kilichotahadharishwa. Amanu wa amilu, wameamini alafu wakapractice kwa mujibu wa imani yao. Hawa waumini watendaji, yahdihim rabbuhum biimanihim, Mola wao huwa anawaongoza kwa ile imani yao. Imani ndo kigezo cha kukubaliwa amali za mtu anazofanya. Yule aliyepuuza hii imani hana kigezo cha kukubaliwa amali zake, kwa sababu ndo ziko nje ya utaratibu. Lakini aliyeamini na akafanya kwa mujibu wa imani yake, mambo yake kwa sababu yamefuata utaratibu yanakubaliwa, yanapigwa thamani. Kazi yake hii mja wangu amepatia kwa 70%. 70% yako ipo, inawekwa, utalipwa. Hapa kafanya vizuri zaidi kwa 95%. Asilimia yako 95 utaikuta, madamu umeamini na ukapractice, ulichofanya ni sawa, kinakubalika. Kikikaguliwa huko mbele kwenye ukaguzi kinakubalika. Unafanya mambo ambayo ni acceptable, yanakubaliwa. Kinachofanya yakubaliwe ni imani iliyoambatana na taa. Yahdihim rabbuhum biimanihim, hawa anawaongoza Mola wao, watafanikiwa kwa sababu ya imani yao. Tajri min tahtihimul anharu fi jannati naim, hawa watakuwa na matokeo mazuri baada ya kuondoka kwenye dunia hii. Wanaenda kwenye maeneo ambayo ardhi yake ni kubwa, pana na ina mito chini yake. Fi jannati naim, katika pepo yenye neema. Alama za watu hawa wakiwa duniani, da'wahum fiha subhanaka allahumma, watu wema walioamini na kutenda, wanapoomba maombi yao wanayaambatisha na tasbihi, wanamsabihi muumba wao, alafu wanaomba shida zao. Da'wahum, dua zao, maombi yao, fiha subhanaka allahumma, ndani ya maombi yao muna matamshi mazuri ya kumsabihi Mola wao, nasema subhanaka allahumma wa bihamdik. Wa tahiyatuhum, maamkizi ya watu wema wenye kufata utaratibu hapa duniani, fiha salamu, katika maamkizi wanayoamkiana watu wema, ndani ya maamkizi yao kuna matamshi ya amani. Ndo maamkizi yetu kwenye dini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tunaamkiana hivyo, na aliyeamkiwa anajibu salamu kwa kusema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun qawlan min rabbir rahim, Hii salamu ni maneno yaliyopendekezwa na yakaamrishwa, yanatoka kwa Mola mlezi mwenye rehema. Wameambiwa waumini, amkianeni hivi, salamu yenu iwe hivi. Wameichukua na wanaifanyia kazi. Wasiokuwa waumini wanaamkiana tu, hiyo namna gani mshikaji, inakuwaje? Poa, kama kawa, inatosha salamu zao. Maneno mengi lakini ya ovyo hayana maana yoyote. Kila kizuri anachoambiwa kwenye dini hataki. Mambo ya ovyo ya upuuzi yeye ndo hobi yake. Waumini wanapangiwa utaratibu, wanaishi kwa mujibu wa utaratibu na wanathamini hicho kitu. Waliokosa imani huvumbua vya kwao wakaviadhimisha vikaonekana muhimu, haki wakaikataa. Kwa hiyo watu wa kheri, tahiyatuhum fiha salamu, kwenye maamkizi yao ndani yake mna matamshi ya amani. Wa akhiru da'wahum, na kama wanaomba mwisho wa maombi yao, anilhamdulillahi rabbil alamin, lazima watamalizia na tahmid, wanamuhimidia Allah Mola mlezi wa walimwengu. Kwa ufupi, aya hizi nne zimetupa mchanganuo wa kutusaidia sisi wenyewe kabla hatujafika huko mbele ya haki, kusort out watu wa aina gani wanafanikiwa, ambao kwenye maisha yao ya duniani wanapatia vile wanavyoishi, wanaishi sawa, na watu wa aina gani wanakuwa wanakosea, japokuwa wenyewe wanajiona wamepatia, wako sawa, lakini wanakosea, na natija ya kukosea kwao itakuwaje wakiondoka katika ardhi hii wakenda kwenye ulimwengu mwingine wa barzakhi na mpaka siku ya kufufuliwa. Watu wema wa kheri wanapaswa wawe hivi, na wasipokuwa hivi watakuwa ni watu waovu wa shari. Matokeo ya watu wa kheri yatakuwa ni haya, na matokeo ya watu wa shari yatakuwa ni haya. Kwa hiyo sisi tupo bado duniani, hatujaondoka. Tunatumia dakika za Rahmani na tunatumia neema zake nyingi tu alizoamua kutuneemesha nazo, lakini kuna siku ya maswali, siku ya tathmini, hisabu na malipo. Gharama ya muda tulioutumia tutakwenda kujibu au kulipa huko mbele ya safari. Ni kama maneno mazuri ambayo ameyasema Saidina Ali tuliyoyanukua hapa, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba kwa ajili ya mtu, nyumba ambayo baada ya mauti atakwenda kuikaa, illa alladhi kana qabla almauti yabniha, isipokuwa ni ile ambayo alikuwa mwenyewe ndo anaitayarisha kabla hajafa. Fa in banaha bikhairin, ikiwa mtu anaijenga akhera yake kwa kheri, taba maskanuhu, maskani yake yatakuwa ni mazuri. Uzuri wa mafikio ya huko utakakofikia inategemea na matayarisho yako mwenyewe uliotayarisha hapa. Ukijenga nyumba ya kufikia huko kwa kheri, utafikia mahala pazuri. Wa imbanaha bisharrin, na ikiwa mtu atajenga nyumba yake ya kufikia akhera kwa shari, khaba baniha, kaenda patupu mjenzi wa nyumba hiyo. Bani ni mjenzi, albinau ni jengo. Umefahamiana? Kwa hiyo huyu mjenzi ni mtu mwenyewe, maandalizi anayoyafanya. Akiandaa kheri, ana mahala pazuri pa kufikia kwenye maisha ya barzakhi mpaka mauqiful qiyama, kabla ya watu kuhukumiwa kwenda kulia au kushoto. Mote katika vikwazo vijavyo, mtu atakuwa kaweka utaratibu wa usalama wake. Hakuna mahala patakapokuwa panamkwaza. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Eleweni wale viumbe waliokubali uongozi wa Allah wakaheshimu na kufuata utaratibu wake, hawa hakuna la kuwapa hofu katika safari yao huko wanakokwenda, wala hakuna la kuwapa huzuni.
Hataogopa mtu kufariki dunia, wala hataogopa katika mazingira ya barzakhi, wala hataogopa siku ya kufufuliwa, wala hataogopa kukusanywa kwa ajili ya hukumu, kwa sababu kajiandaa. Kila anapopita katika vikwazo vya huko anapita kwa amani. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watu waliojiandaa wema, hakuna litakalowatisha likawapa hofu, wala hakuna litakalowapa huzuni kwamba ndo ninafariki sasa, mali zangu inakuwaje? Jamani, kuna ng'ombe wangu wanawachunga fulani 200, nimenunua shamba langu Dodoma kule lipo Kibaigwa pale ekari 850. Nani anahuzunika kwamba ndo anaiacha dunia na dunia ndo chaguo lake la kwanza, na ana hakika sasa hivi naiondoka. Lakini akiacha hii dunia, huko anakokwenda hakutayarisha chochote. Huyu ndo anayekuwa na hofu na ndiye anayekuwa na huzuni. Ana hofu kwa sababu ya magumu atakayoyakabili mbele, na ana huzuni kwa yale mazuri ambayo kagharimika sana, kapoteza nguvu zake, muda wake, mali zake kuwekeza katika dunia, na muda umeisha, anaiondoka. Lakini kwa aliyefata utaratibu wa Allah hakuna litakalompa hofu wala huzuni. Allah tujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao wema. Kwa maana hiyo basi, ikiwa tumefahamu somo kama Allah alivyotuletea hapo mchanganuo, tunapaswa kabla ya kuondoka katika hii ardhi tujiseti vizuri. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, kashushiwa aya, yani aisome kwa watu, iko kwenye Suratul Hashr, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah. Na takwa maana yake sio kuogopa ukabaki unalia umejitisha. Takwa Allahi maana yake ni kuchukua utaratibu wa kujikinga na shari zilizoko mbele ya Allah. Ukijua hili jambo ni dhambi, kujikinga kwako ni kuacha kulifanya hilo jambo, ukwepe kupata ile dhambi. Na kama kuna jambo ni wajibu, umefaradhishiwa, umeamrishwa kumwogopa Mungu au kumcha Mungu kwenye hilo amri hutekelezwa. Usipotekeleza amri umemwasi Allah. Kama umemwasi Allah, umejiaridhia mwenyewe katika adhabu. Sasa kumcha Mungu ni kuishi katika hii dunia kwa kufuata utaratibu uliopangiwa. Ukiuacha utaratibu ukafuata mila na desturi za mababu, taratibu za nchi na vitu vingine, wewe utakuwa umeharibu. Dini ndo iwe kiongozi, ndo muongozo wako wa maisha. Sasa aya imesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, ogopeni kuondoka hapa mkaelekea kwake akiwa kakasirika na nyinyi kwa sababu mmemkosea. Ogopeni hilo jambo. Waltanzur nafsun, na kila mtu awe anajikagua, anajifanyia tathmini yeye mwenyewe, aangalie nini, ma qaddamat lighadin. Kila mtu awe anatenga wakati kujikagua, nimeshatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, akarudia tena ile ile kauli ya mwanzo wa aya, na enyi waumini mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah anayajua yote mnayoyafanya. Siri zenu na dhahiri zenu kwa Allah ziko sawa sawa, haathiriwi na faragha au kiza kama mnavyoathiriwa nyinyi na kiza, mkasema hapa kizani sionekani, au nimefanya jambo langu hawakunijua. Mbele ya Allah hakuna hicho kitu kwamba umefanya lako hakukujua, hakukuona. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah is aware of what you are doing. Allah anajua, anaona na kujua yote unayoyafanya. Sasa aya hii kuja ndo Mtume akawapa watu mwongozo. Aya imetutaka tuwe tunajifikiria Tumetanguliza nini kwa ajili ya kesho? Kesho maana yake ni maisha ya akhera baada ya kuondoka duniani. Akasema Mtume, almar'u baina alajalaini, mtu yoyote yule aliye hai hapa duniani ambaye atachukua agizo hili la Allah na akalifanyia kazi la kutaka ajitathmini, kesha fanya kheri gani kwa ajili ya akhera, huyu anayekaa mahala akajifikiria atajikuta baina alajalaini, yuko baina ya vipindi viwili vya wakati. Baina ajali ma qad madha, atakuwa yuko baina ya muda ambao keshautumia tangu uzaliwe ukafikia umri wa baligh, umri wa kupewa taklif, ukaanza kupata dhambi na thawabu, mpaka hapa sasa hivi ulipokaa unajifikiria muda ulokwisha kuutumia. Hebu ufikirie vizuri. Mtume anasema kama utakaa utenge wakati ufikirie, utajikuta kuna kipindi ushakitumia huku nyuma, na kipindi cha muda ambacho ushakitumia, la tadri mallahu qadin fihi, hujui Allah kakuhukumia nini. Almar'u bainal ajalaini, mtu anaishi katikati baina ya vipindi viwili vya wakati. Huyo anayefikiria akhera yake atajikuta yuko katikati baina ya vipindi viwili vya wakati, baina ajali ma qad madha, baina ya muda ambao umeshapita kisha utumia. La yadri ma Allahu qadin fihi, mtu hajui Allah kamhukumia nini kwenye muda aliyoutumia. Hujui umehukumiwa, umepatia au umekosea, una thawabu nyingi huko mbele au una dhambi, umeridhisha kazi yako au haikuridhisha, we mwenyewe huwezi kujua. Kwa hiyo unakaa unafikiri, nimeshaishi sana na inawezekana muda uliobakia mbele mfupi kuliko niliyoutumia, na mpaka hapa sina jambo lolote la maana ambalo kama naondoka kesho labda ninatamaa jambo fulani, amali fulani itanivua, itanisaidia. Hujui hayo mambo, ni siri baina ya Allah na hiyo hakiba, kumbukumbu ya rekodi zako, we mwenyewe hujui. Lakini fikiria hicho kitu kwamba mimi nimekuja zamani duniani, nimeshaishi sana, lakini sijui muda nilioishi Allah amenihukumu nini, nimepata, nimekosa, amenihukumu mimi ni mtu wa kheri au wa shari, wewe mwenyewe hujui. Wa baina ajali ma qad baqiya, atajikuta yuko na baina ya muda ambao umebakia, na huu muda uliobakia pia, la yadri ma Allahu sani'un fihi, mtu hajui Allah atamfanyia nini, atamfanyia mtihani gani. Nikupeni mfano mimi ninayezungumza hapa, nasema ustazi, shekhe, sijui anatupa mawaidha na nini. Tangu nilipozaliwa mpaka hivi sasa na miaka 64 ya umri wangu nimeshatumia, nikitoa ile ya utoto nilipokuwa mdogo sijafikia umri wa baligh, mpaka sasa hivi pengine nitakuwa nina miaka 50 ya service, miaka 50 ambayo napata dhambi na napata thawabu, nafanya ya kheri na nafanya ya shari. Lakini hata kama mwenyewe nitajiuliza kuna kheri gani na gani ambayo nimefanya inanipa matumaini mimi mbele ya Mola wangu itanisaidia, sijui kheri yoyote nilofanya, naona nipo nipo tu. Muda mwingi sitegemei kama nitapata na 60 mingine, mnanifahamu vizuri eh? Sitegemei kama nitapata na 60 mingine au 30, Hata mwaka mmoja sina tamaa. Lakini kama ninakaa sasa hivi 64 nimeshatumia, kama naondoka kesho inakuwaje sasa? Nikiondoka usiku huu je, inakuwaje? Ukikaa mwenyewe faragha ukafikiri, unapata picha fulani. Sasa muda niliotumia sijui Allah kanihukumia nini, na madam ni hai, hata kama dakika 5 zijazo nina muda bado, muda uliobakia sijui Allah kanikadiria nini kwenye huo muda uliobakia. Mnaifahamu hiyo picha eh? Sasa ikiwa mimi na wewe tutafanya hivyo, tunapata faida gani tukifikiria hayo? Kama Mtume amesema muda uliotumia wewe mwenyewe hujui, nafasi yako ilivyo hujui, muda uliobakia wewe mwenyewe hujifahamu, nini Allah kakukadiria hapo mbele, wewe uchukue hatua gani? Sababu sisi hatuna uwezo, hatuna elimu, hatujui kheri wala shari, hatujui kinacho manufaa wala kinacho hasara. Kile cha hasara sisi ndo tunapenda, na kile cha manufaa sisi huwa tunakidharau. Hata swala yake mtu anaweza akaiswali absent minded, azingatie hata hiyo sala, na ni kitu muhimu sana. Sasa kama sijui nimepatia kiasi gani au nimekabiliwa na mtihani gani baadaye, nini nifanye? Cha kufanya ni kwamba unatakiwa utubu na uombe msamaha sana kwa matumizi ya wakati uliopita, maana ndo hujui kama Allah kakusamehe, kama uko na nafasi nzuri mbele yake au una nafasi mbaya. Tubia, omba msamaha. Na kama unasoma Qur'ani, kuna aya nyingi zinakuelekeza hivyo. Mfano, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wameambiwa waumini hivyo, sio makafiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni basi kwa Allah. Yani kama anabembeleza Allah, tubieni basi kwa Allah, na mtubie kweli kweli, toba ya kweli. Na Allah pia amesema inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah katika waja wake anawapenda wenye kutubu na anawapenda wenye kujisafisha. Kujisafisha sio kuoga sana na kujipiga perfume. Kujisafisha ni kujiweka safe. Kila unalojua hili baya halipendezi, jitahidi kuepukana nalo. Wewe ndio unakuwa uko neat, msafi. Ujiweke katika hali ya kuwa unajitahidi kuepuka makosa yanayoepukika, yaache. Na ikitokezea accidentally ukakosea, kimbilia haraka kuomba msamaha, kwa sababu hujui muda wote uloutumia Allah amekuhukumu vipi. Pengine ukidondoka wewe unaenda motoni, hujui. Dawa yake, jitahidi kufanya hayo mambo muhimu ambayo Allah anayapenda, anayaridhia. Muombe msamaha, hata kama hulijui kosa ulilokosea halipo, ushasahau, omba msamaha kwa makosa unayoyajua na usiyoyajua. Tubu tu, tamka matamko ya kutubu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ikakompensate na yale ambayo mengi mabaya yaliyokuwa yamo katika kipindi ulichokwisha kutumia na wewe hujui. Na muda uliobakia, kama bado uhai upo, nini ufanye? Ni kujitahidi kuweka dhamira ya kufanya vyema, halafu na kumuomba Allah sana msaada akusaidie kutimiza hiyo dhamira yako, kwa sababu tukizungumza muda uliopita hujui na Allah kakuhukumu vipi, na muda ujao uliobakia hujui Allah kakupangia mtihani gani. Vigezo vya kumbukumbu zetu za kimaisha na uzoefu vinaonyesha kwamba sisi binadamu ni watu wa kubadilika badilika.
Mara unakuwa uko vizuri, mara unaharibu, mara unapatia, mara unakosea. Na halafu jengine ni kwamba tuna udhaifu. Inawezekana unajua, una imani nzuri, lakini kwa sababu tu ya udhaifu wa kimaumbile ukaja ukahadaiwa na mitihani ya kishaitani, pamoja na elimu yako, pamoja na ibada zako, ukateleza, ukafanya sivyo. Kwa hiyo uogopee kuja kuteleza, ikawa utelezi huo ndo sababu ya kuondoka kwako duniani, ukaondoka vibaya. Kuna watu wengi Allah kawakirimu mwanzo mzuri, kazaliwa Muislamu, kalelewa malezi ya Kiislamu, wazazi wake watu wa kheri, wamemfundisha adabu, wamemsomesha dini, kafanya ibada kwa muda mrefu. Wako watu kama hao, kaanza mwanzo mzuri, lakini hatimaye mwisho ule muda uliobakia akaja akaingia kwenye mitihani migumu. Pengine kwa uzuri wake wa tabia huku watu wakampenda. Bwana, tunaingia kwenye kipindi cha uchaguzi, tumekaa tumekujadili sana, tukakuona we mwenzetu unafaa uwe kiongozi wetu hapa, jaza fomu za ubunge, jaza za uwakilishi, tutakuchagua, tutakupigia kampeni. Mimi bwana uwezo tu, we usijali, we ukubali tu. Watu wamekutegemea kheri, wakatarajia kwako wewe kheri, kumbe wanakupeleka kwenye mtihani mgumu usioujua. Na haya mambo physically yanatokea kwenye ardhi yetu hii. Kwa hiyo mtu anaingia, anajaza fomu, anachukua fomu, anajaza, gemu inamkubali, anapita kwenye uchaguzi, anachaguliwa mbunge au mwakilishi, anatumikia siasa. Kama kaingia tu kwenye wanga vile, kiambia bwana, ngoma ya kinu ni mbaya, nilikwambia ukiingia utatoa mwanao. Akishakuwa mheshimiwa anabadilika, anafanana na wale anaowakuta kule, wanamuonjesha raha za dunia, zinamnogea, zinamwingia mpaka kwenye magego. Anasema najuta, nimepoteza wakati wangu mwingi sana kwa sababu ya kuendekeza dini. Hata kauli zake zinakuwa mbaya mbaya, anajuta kule kuwa akapoteza wakati wake kwa sababu ya dini. Kumbe maisha ndo yalivyo hivi, si mnaona? Kaanza vizuri, anakuja kuharibika mwishoni, anakuwa ni mtu wa makoo, mtu wa starehe, mtu wa kunywa kunywa, mtu wa hivi, yani hata kwenye jamaa sala zinampita, mara nyingine anaziacha kabisa. Unaona, kaanza vizuri kwa muda mrefu, kafanya mengi, ibada zake nyingi, lakini kwa sababu muda ujao hujui utapatwa na mtihani gani, unakuja kupatwa na mtihani mgumu na mbaya kama huo, mpaka mwenyewe unakiri kwamba huko nyuma nimefanya vibaya, nimepoteza wakati wangu, najuta. Ukamalizia kwenye kheri za dunia, anasa na starehe, ukaona haya ndo maisha. Si mtihani huo ndugu zangu? Ndo hikma ya maneno ya Mtume. Muumini uwe makini na uwe na tahadhari, wakati wowote unaweza ukaharibikiwa. Kama unakaa kutafakari muda uliopita na muda ujao, uwe makini na matukio kama haya. Wewe mtu mzuri leo unaweza ukaja ukawa khabithi kuliko makhabithi wote kesho tu. Na wengine wanaanza vibaya, mwanzo wao unakuwa washari tupu, lakini inakuja kutokezea sutfa kama hivi, kakaa kasikiliza, na Allah kampa ufahamu, ana elimu kidogo, moyo wake uko salama, kazingatia, akasema kumbe nimekosea sana, muda wangu uliobaki mchache na ninakokwenda kugumu, akajirekebisha, akamalizia vizuri. Kwa hiyo kaanza vibaya kipindi kirefu, lakini finishing yake ikawa nzuri.
Kamaliza vizuri kwa kheri, katubu, kaomba msamaha, kafanya vyema badala ya mabaya, akawa mtu wa kheri, akaenda peponi. Mmefahamu hikma ya maneno ya Mtume, almaru bainal ajalaini, mtu yeyote anayejifikiria atajikuta yuko baina ya vipindi viwili vya wakati. Baina ajali ma qad madha, yupo baina ya muda ambao umeshapita kisha utumia. La yadri ma Allahu qadin fihi, hajui Allah amemhukumia nini kwenye muda wake uliopita. Wa baina ajali ma qad baqiya, na atajikuta yuko baina ya muda ambao umebakia, hajafa bado. Huu muda uliobakia pia ni hatari, ni tatizo. La yadri, mtu hajui mallahu saniun fihi, nini Allah atamtendea kwenye muda uliobaki, mtihani gani Allah kampangia kumpa huku mwisho. Kwa hiyo yaliyopita, jitahidi sana kutubia na kumwomba Allah akusamehe, akurekebishie maovu yako yawe mema, na muda uliobakia uchukue tahadhari, uwe makini na yale yanayotokea tokea. Usije ukaambiwa tufanya hivi, twende huku, tujitahidi tuwekeze hapa. Uwe makini kupima, hakuna mtego wa kuniangamiza huku. Uwe na maamuzi yanayofaa. Siku za kukaa duniani ni chache, na muda ukimalizika wa kukaa duniani hakuna aliyepewa dakika za nyongeza. Muda ukisha unaondoka tu. Sasa ukiondoka vibaya, inakuwa wewe umekula hasara kuliko watu wote. Ukiondoka vibaya, wewe unakuwa umeharibikiwa kuliko watu wote. Ujitahidi uondoke vizuri, fanya marekebisho yanayowezekana kwa makosa uliyoyafanya nyuma, na uchukue tahadhari kadiri ya uwezo wako kwa muda uliobakia, umalizie vizuri. Dakika zikisha hapa unaondoka, unakaa kizuizini, unasubiri siku ya kufufuliwa kwa jumla jamala kwenye mkutano mkuu. Huko matokeo yatakuwa ni moja tu katika mawili. Kama hukubahatika kuwa ni katika watu waliofanikiwa wa peponi, wewe utakuwa ni katika watu waliokula hasara wa motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Na kutokana na muda, napenda nifikie hapo. Kama kutakuwa kuna maswali kwenye nilichoongea, nakaribisha maswali biidhnillahi taala.